Haki za binadamu pamoja na hata waandishi wa habari, kwanza ni kufanya, kwa sababu watu wako ignorant katika kujua hizi haki zao. Wengi hasa huko vijijini huko, ukilitaja tu ile neno mtu atakusikiliza tu hivi. Hapo vitongoji kwa ngumi hapo Mangani. Unaona? Ukaenda pale ukimkuta Bimwasiti ukimuulizia habari za nini za haki za binadamu, yeye hajui. Na huku aendelea kuonewa. Sasa mimi nadhani majukumu kwanza ni ku-educate hii community yetu kuhusiana na maana ya haki za binadamu, kutoa taaluma kwa maana ya haki za binadamu. Hilo ni jukumu kubwa la watetezi wa haki za binadamu, kutoa taaluma ya watu kujua haki zao kwanza.
Waandishi wa habari bado mimi nahisi hawajawa huru wala hawajaorganizwa vizuri na serikali wakawa wana kitu kimoja, kwa sababu mwandishi wa habari ni mtafutaji wa kutetea haki za binadamu. Sasa ni lazima watakapokitafuta kile kitu na serikali wakione, lakini mwandishi wa habari anapokitafuta kile kitu in detail na kikapatikana ukweli wake, kama kitagusa kidogo serikali, basi hawana sapota yoyote na swala lao litatupiliwa mbalini. Kwa hivyo waandishi wa habari ni lazima serikali iwakubali kikamilifu na wawe huru katika utafutaji wa habari zao ili waweze kushirikiana nao. Pia ni kuirahisishia serikali majukumu mengine, lakini utaona sasa hivi mzigo mkubwa unakwenda kwa serikali. Waandishi wa habari hawana kazi ya kufanya kwa sababu wanachoka wanapotafuta habari, hawana sapota yoyote.
Wengine tunaweza tukalaumiwa waandishi wa habari, na si lazima tuitetee bwana, kwamba hatuandiki zile habari za kuibua hiyo migogoro, ya kuibua hayo matatizo, lakini bado uhuru unakuta haupo, kwamba unapotaka kufanya mazingira na yenyewe yanatatiza kwa kweli. Licha ya kuwa mimi nilikuwa nijitolee kwa fedha zangu mwenyewe kuchukua gari niweke pesa, nitie mafuta kwenye Prado langu niende mpaka Micheweni, lakini bado unakuta kuna vingine kwamba kwanza niandike barua nipeleke huku nirudishe huku, nayo bado ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri wakati huu tukizungumzia haya mambo ya human rights kwenye mambo ya media, basi tuzungumze na pia kwamba mwandishi afike pahala awe huru kuandika habari hizo za kutetea jamii yenyewe. Na
Wa vyombo vya habari. Sasa tutakapopatiwa uhuru wa vyombo vya habari, ina maana muhimu tu kwamba ile tusije tukavuka ile limitation yetu ambayo tutakuwa tumewekewa, lakini sasa tupewe uhuru wa kuweza kufanya kazi zetu kama waandishi, kama watetezi wa haki za binadamu.
Wa habari ambao ni wa sekta tofauti, wa magazeti, wa radio, wa television na mitandao hii ya kijamii, basi ina umuhimu mkubwa na ina mchango mkubwa katika kutoa taarifa na kujenga haki za binadamu kwa jamii. Ina ushauri mkubwa pande mbili. Kwanza, kwa hawa ambao wanashiriki katika mafunzo, waitumie taaluma hii na uzoefu huu kuweza kuwa ni chanzo cha kutetea jamii kupata haki zao. Jamii yote ukiangalia wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na jamii kwa ujumla, mpaka wazee, waweze kuitumia taaluma hii kuwasaidia katika kupata haki zao za kijamii, ambapo hiyo wao kama waandishi wa habari ni moja ya majukumu makubwa. Lakini pia kwa upande wa pili, kwa wafadhili wetu ambao wakubwa ni UNDP na kwa kushirikiana na wizara, serikali yetu ya Mapinduzi kwenye ofisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora, basi waweze kuliangalia swala hili kwa mara nyingine zaidi, pamoja kwa sababu elimu tunajua si yenye kumaliza muda, elimu muda wote inabadilika, inakwenda ikibadilika. Kwa vile taaluma hii iweze jamii hiyo ya wafadhili isaidie katika kupata elimu zaidi ya hawa waandishi wa habari na watetezi wa haki za sheria.
Una wito gani?